فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, shakara Allahu akhana alfadil sheikhana Aba Nuaim Akram hafidhahu Allahu taala wa raah kwa muhadhara huu ambao tumestafidi mengi ndani yake, na mimi sitaki kuongeza mengi kwa sababu kwanza wakati umekwenda, lakini katika jambo muhimu ambalo tunatakiwa tutahadhari nalo na yeye amelizungumza hapa ni jambo la kuwadharau na kuwadogosha wanawazuoni, na hili ni jambo baya sana, ni jambo baya sana na madhara yake ni makubwa. Na haya ambayo ameyazungumza, kama huyu bwana aliyemzungumza Muniru Saadi la as'adahu Allah, kwamba huyu bwana fitna zake zilikuwa zamani. Nakumbuka wakati ule tunasoma katika Markazul Fuyush kule Yaman, huyu bwana yeye ndio alikuwa akiwachochea vijana na kuambia kwamba katika nchi ya Yaman hakuna maulama. Nakumbuka alikuja kufanya muhadhara al-Sheikh Abdul Aziz Al-Bura'i hafidhahullah an-Naqid al-Basir, alikuja kufanya muhadhara akasema kwamba maneno haya ambayo yameenea baina ya vijana kwamba Yaman hakuna maulama, hii ni dhulma kubwa sana. Hii ni dhulma kubwa sana, kwa sababu Yaman kuna maulama wake, na kama tulivyosikia kwamba Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi kabla ya kufa kwake aliacha wasia nani wa kurejelewa pale ambapo yanapotokea nawazil, zinapotokea nawazil, yani matukio mapya ambayo yanahitaji fatwa, akawataja wale wa kurejelewa katika nchi ya Yaman. Sasa huyu bwana akasema hakuna maulama, akalipinga sana jambo hilo Sheikh Abdul Aziz Al-Bura'i, akasema ni kweli wanawachuoni waliokuweko mamlaka hum abauna wa nahnu al-abna, hawa ni baba zetu na sisi ni watoto, lakini pamoja na kwamba wale ni baba zetu, huwezi kusema kwamba hapa Yaman hakuna maulama. Hii ni dhulma kubwa, na huku ni kumkosea adabu Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i rahimahullah, kwa sababu yeye ndiye ambaye alisema kwamba Yaman kuna maulama wake, na akawataja ambao wanatakiwa hao ndio warejelewe katika nawazili zile ambazo zinatokea katika nchi ya Yaman. Na jambo la kuwatweza wanawachuoni ni jambo baya sana. Anasema al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak, man istakhaffa al-ulama dhahabat akhiratuh, yule ambaye mwenye kuwadharau maulama dini yake inaondoka. Na wewe liangalie hili kwa watu ambao wenye sifa hizi za kuwadharau maulama. Angalia hawa vijana ambao waliotajwa hapa wanaosema Yaman hakuna maulama, akina Muniru Saadi, kina Ali al-Hudhaifi, kina Salah Kuntushi, kina Abbas al-Jona. Mimi hawa nawajua kwa majina kwa sababu wengine ni walimu zangu ambao wamenisomesha katika markazi ya Fuyush, lakini siwezi kuwaunga mkono katika maneno haya kwa sababu haya wanayofanya ni dhulma. Leo anasema Yaman hakuna maulama. Angalia leo walivyo watu hawa, wamekuwa hawana da'wa, saru shadhara madhara, yani wamekuwa watu ovyo ovyo tu pale Adani, wanazunguka zunguka wakitoa hutuba basi, lakini hawana markaz, hawana chochote, hawana kusomesha, hawana taasili ya ilmu ambayo wanafundisha watu. Wamekuwa ni watu wapo wapo. Kwa sababu gani? Man istakhaffa bil ulama dhahabat akhiratu, Yule ambaye mwenye kuwadharau maulama dini yake inaondoka. Waman istakhaffa bil umara dhahabat dunya, na yule ambaye mwenye kuwadharau watawala dunia yake inaondoka. Kwa maana ima watakamatwa na kufungwa na watawala, wataikosa dunia. Waman istakhaffa, akasema waman istakhaffa bil ikhwan dhahabat muru'atuhu, na yule ambaye mwenye kuwadharau ndugu zake basi murua wake vile vile unaondoka. Bali al-Imamu Ahmad rahimahullah anasema luhumul ulamai masmuma, nyama za wanawachuoni ni zenye sumu. Man shammaha mat, man shammaha marid, yule ambaye atakayezinusa nyama za wanawachuoni ataumwa. Wa man akalaha mat, na yule ambaye atakayezila atakufa. Kwa leo angalia hawa watu wamewaacha maulama na wakafata njia yao wenyewe, hawana haja na maulama, lakini angalia basuhum bainahum shadidu, magomvi baina yao yamekuwa makubwa. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona utaona kama ni watu ambao wako kitu kimoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Kwa hiyo sitaki kuongeza mengi katika haya ambayo yamezungumza katika huu muhadhara, kwa sababu huenda nikiongeza mengi nikaharibu au nikawasahaulisha watu yale ambayo yamesemwa mwanzo. Kwa kesho insha Allah muhadhara utakuwa ni wenye kuendelea. Fanasallallahu subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.